بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya risala Usul Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى. Tuendelea na sehemu aliyosema المصنف رحمه الله، قال: والترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، فلن يؤمن إلا بالاستغفار لهم، فمن سبهم أو تنقصهم أو أحدا منهم فليس على السنة وليس له في الفيء حق. Tulifikia katika sharh ya Sheikh hafidhahullah qawluhu قال: ولا نعتقد أن الصحابة الكرام رضي الله عنهم معصومون من الكبائر والصغائر. أهل السنة hawaitakidi kuwa masahaba watukufu wamehifadhiwa kutokamana na madhambi, yawe ni makubwa au ni madogo. Ni binadamu, waweza kupata, waweza kukosea. Kwa hili jambo Ahlus Sunna wanalo, kwa waitakidi kuwa masahaba sio maasumun, kwa asije mtu akasema lakini huu sahaba huyu alikosea, sahaba huyu alikosea hapa, ikawa imethibiti kweli amekosea. Ahlus Sunna hawajasema kuwa masahaba ni maasumun, kuwa hawakosei. Lakini baada ya hayo sikiliza maelezo ya wanaovyuoni wa Ahlus Sunna. Qala bal yajuzu alayhim adh-dhunub fi al-jumla, bimaana yawezekana kwa wao kuteleza wakafanya dhambi kwa ujumla. Tukizungumzia kwa ujumla, masahaba waweza kuteleza kufanya makosa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, haya maneno utayapata katika Al-Aqidatul Wasitiyya. Qala wa hum ma'a dhalika, pamoja na hayo ahli sunna la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'ir al-ithmi wa sagha'irihi. Ahli sunna hawaitakidi kuwa kila sahaba, kila mmoja katika masahaba mmoja mmoja amehifadhiwa kutokamana na makosa, yawe ni madhambi makubwa au madogo. Bali yajuzu alaihim adh-dhunub fi al-jumla, bali yajuzu, na yawezekana kwa wao kufanya dhambi kwa ujumla tukizungumzia. ولهم من السوابق والفضائل ما يوجب مغفرة ما يصدر عنهم إن صدر، حتى إنهم يغفر لهم من السيئات ما لا يغفر لمن بعدهم. Sema bali masahaba wana amali njema walizozitanguliza na fadhila ambazo zawajibisha wao kusamehewa yale wanaoyafanya katika madhambi, ikiwa itatokea katika masahaba alifanya madhambi, mpaka huenda wao wakasamehewa katika makosa yao kiasi ambacho mwingine asiyekuwa sahaba hasamehewi kama wanavyosamehewa wao. لأن لهم من الحسنات التي تمحو السيئات مما ليس لمن بعدهم، kwa sababu masahaba wana katika mambo mema, amali njema ambazo ni sababu za kufuta makosa yao Amali ambazo wale waliokuja baada yao hawana. Ikiwa Mtume sallam asema la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Asa wewe fikiria huyu sahaba ametoa kiasi gani cha sadaka wakati wa uhai wake. Ikiwa akitoa kibaba kimoja au nusu ya kibaba, wewe ukatoa mfano wa jabali Uhud dhahabu. Wacha mimi na wewe, sahaba aliyekuja baada yake kusilimu, wale waliosilimu baada ya fathu Makkah kama ilivyokuja katika hadithi kuwa aliambia maneno yake Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, akitoa mfano wa Uhud dhahabu hawezi kumfikia yule sahaba aliyetangulia aliyetoa kibaba tu. Hebu hao waliokuja baadaye ambao si masahaba watakuwaje? Sasa ikiwa innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, sasa hasanat za masahaba zitakuwa nyingi zilioje ili kufuta yale makosa. Nasema hapa wao husamehewa kiasi ambacho asiyekuwa sahaba hasamehewi kama wanavyosamehewa wao. Thumma idha kana qad sadara min ahadihim dhanbun fayakunu qad taba minhu, kisha tukifaradhia kuwa mmoja wao amefanya dhambi au makosa, ikiwa wewe ukifanya dhambi watubia, atakuja sahaba, bila shaka yule sahaba ametubia, na hili sisi hatuna shaka nalo. Au ata bihasanatin tamhuhu, au amefanya mema na mema yake alipo zaidi ambayo yatafuta ilikosa. Au ghufira lahu bifadli sabiqati, au alisamehewa kwa fadhila ya yeye kutangulia katika Uislamu. Au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia hivi vyote hivyo vitaji Sheikhul Islam ni vile ambavyo viweza kuwa ni sababu yeye kufutiwa madhambi. Yani ana sababu nyingi sahaba za kufutiwa madhambi, nyingi sana, mpaka akataja shafaa ya Mtume Muhammad sallam alladhi hum ahaqqu an-nas bi shafaatihi. Masahaba wana haki zaidi ya kupata shafaa ya Mtume sallam kuliko yote mwingine. Au butulia bibala'i dunya kufira bihi anhu, au akaonjwa na mtihani na balaya za kidunia ikawa ni sababu ya kufutiwa madhambi. فإذا كان هذا في الذنوب المحققة فكيف الأمور التي كانوا فيها مجتهدين إن أصابوا فلهم أجران وإن أخطأوا فلهم أجر واحد. Sasa hii ikiwa ni katika yale madhambi kuwa hakika ni madhambi, hii ndiyo hali yao. Vipi katika yale ambao wamejitahidi kuwa wakipata wana ajiri mbili, wakikosea wana ajiri moja? Wal khata'u maghfurun, na kosa lasamewa si kwao tu, hata kwa yoyote katika mujtahidin wa huu umma. Akajitahidi katika jambo akapata ana ajiri mbili, akikosa ana ajiri moja. Masahaba min babi aula. Thumma alqadru alladhi ينكر من فعل بعضهم قليل نزر مغفور في جنب فضائل القوم ومحاسنهم من الإيمان بالله ورسوله والجهاد في سبيله والهجرة والنصرة والعلم النافع والعمل الصالح. Asema kisha ile kadri ya yale makosa ambayo mtu aweza kuwakosoa kuwa hapa amefanya makosa, kwa mfano kwa vitendo vya baadhi yao, basi ni kidogo sana, nazrun yasir, ambayo husamehewa ukipima fadhila za hao watu na mema yao walioyafanya katika iman, kumwamini Allah na mtume wake, kupigana jihad katika njia ya Allah, kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kunusuru dini ya Allah, ilmu walioibeba iliyo na manufaa, amali njema walioifanya. Waman nadhara fi sirati alqaumi bi'ilmin wa basiratin wama manna Allahu alayhim bihi min alfadaili alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya. Sema na mwenye kutizama sira ya hawa watu, sira ya masahaba kwa makini, kwa ilmu na neema na fadhila Allah alizowapa, atajua kwa yakini kuwa wao ndio watu wa bora baada ya mitume. La kana wala yakunu mithluhum.
Hapaja kuwa wala hapata kuwa mfano wao, mfano wa masahaba. وأنهم الصفوة من قرون هذه الأمة التي هي خير الأمم وأكرمها على الله، na kuwa wao ndio wabora kabisa waliochaguliwa katika karne za huu umma ambao ndio umma bora kabisa na mtukufu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama ahlul bid'ah subhanallah na rafidha washindwa kuna kitu gani baina yao na masahaba watu, ikiwa si zandaka na watu kutaka kuuangusha Uislamu, kuna nini tena? Yani watu wakaingilia watu ambao hawakuishi na wao wala hawawahusu chochote, wakaingilia kule wakaanza kuwazungumza kwa ubaya. Qala wa mahabbatuhum dinun. Na Sheikh al-Islam tulimaliza kujua yani maneno sharh. Qala wa mahabbatuhum dinun wa imanun wa bughdhuhum min alamat al-kufri wan nifaq. Kuwapenda masahaba ni dini na ni iman. Mtume sana alipowataja al-Ansar akasema la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghidhuhum illa munafiq. Kwa haya maneno ahli sunna wanazungumza yana ushahidi. Ikiwa ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghidhuhum illa munafiq, كيف بالمهاجرين ambao muhajirun wana ubora kuliko ansar? Ikiwa ansar ukiwapenda ni iman na ukiwachukia ni nifaq. La yuhibbuhum illa mu'min wala yubghidhuhum illa munafiq. Min babi aula muhajiruna yuwe namna hiyo, sababu wale ni wabora kuliko ansar. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kila anapotaja fadhila za masahaba mwanzo yuanza na nani? Na muhajirun, kisha ndio waje na ansar. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Hata alivyotaja aya zinazungumzia fai ngawira wanazogawanyia masahaba, mwanzo kaanza lilfuqara'i almuhajirin, kisha ndio wakaja walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman ansar, kuonyesha kuwa muhajiruna wana fadhila juu ya ansar. ولهذا يقول الإمام الطحاوي رحمه الله ولا نذكرهم إلا بخير، hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khair. وحبهم دين وإيمان وإحسان، kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni wema, ihsan. وبغضهم كفر ونفاق وطغيان، na kuwachukia masahaba ni kufur, ni ukafiri. Kuwachukia masahaba ni unafiq. Kuwachukia masahaba ni kutupa mipaka katika sheria ya Allah. فيجب محبتهم كما هو مقرر في عقيدة أهل السنة والجماعة والترضي عنهم. Ni wajib kuwapenda masahaba kama ilivyobainishwa katika itikadi ya Sunnati wal Jamaa, na kuwatakia radhi, Allah awaridhie, tusema radhiyallahu anhum. Faman sabbahum, yoyote atakayewatusi, au tanaqasahum, au akawatia upungufu, au hatta min qadrihim, au akaangusha kile cheo chao Allah alichowapa, dalla dhalika ala nifaqin fi qalbihi. Hii ni dalili ya wazi kuwa huyu ni anayefanya hivyo ana nifaq katika moyo wake, ni munafiq. Waman jarahahum au ta'ana fihim faqad ta'ana fil kitabi was sunnah, na mwenye kuwajeruhi masahaba au kuwafanyia ta'ni, kawazungumza vibaya, basi ni kama amekifanyia ta'ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Kivipi? Fahumul ladhina naqaluhuma lana, wao ndio walionukuu hii Quran na sunna kwetu sisi, wao ndio walifikishia sisi. فكيف يوثق بكتاب وسنة نقلوه ما أناس مجروحون أو مطعون فيهم أو فساق أو كفار والعياذ بالله، كما يقول بعض الطوائف المنحرفة كالرافضة وغيرهم. كما يقول Kama yakulu baadhi. So vipi kitaaminiwa kitabu cha Quran na Sunna ya Mtume salama ikiwa waliobeba Qur'ani na Sunna ni watu waliojeruhiwa, waliofanyiwa tani na kutiwa dosari, mafasiq au makafiri waliyadhu billah, kama wanavyosema baadhi ya mapotofu kama mashia na wengineo. Ikiwa masahaba ni makafiri, hawakubakia katika Uislamu isipokuwa Salman al-Farisi, Al-Miqdad ibn al-Aswad na Abu Dharr, bas hawa watatu na Ahlul Bait. Waliobakia wote walikufuru baada ya Mtume sallama kufariki, wote wamertadi. Okay, sawa sawa. Ehe. Kwa hivyo hadithi za Abu Huraira zote chini, hadithi za Aisha chini, hadithi za nani chini, Abu Bakar Siddiq chini, Ibn Umar angusha. Kuna dini jamaa hapa? Kuna Uislamu tena? Alafu nyinyi mashia watu wa ajabu, hata katika mapokezi ya Quran kwenye ijaza hakuna yeyote ambayo itafika kwa Mtume sana bila kupitia kwa Ahli Sunna. Sasa ikiwa yule mtu wa sunna nyinyi mmuita fasik, kafiri, hafai, sio? Hii Qur'an yenu nyinyi mnaitoa wapi? Sio mafahamu. Hata mshia kwa mimi na ijaza ya Qur'an hawezi kurudi mpaka kwa Mtume sallam, isipokuwa kuna mahali atakwamia kwa mtu wa sunna, si Shia. Sio umeelewa? Naam. Qiraati hizi zote zimpokelewa na Ahli Sunna, hakuna mshia hata mmoja pale. Qiraati zote ziangalie zote Ahli Sunna. Hafs an Asim kule sunna, ukija huku sunna, Warsh sunna. Tuonyesheni qiraa kimpokewa na mshia kimoja tu. Kwa hivyo Qur'ani pia chini, sunna chini, kuna dini. Kwa haya malengo yao nini? Zanadiqa. Malengo yao hawa wachungeni Waislamu, hawataki Uislamu usimame, hawataki Uislamu. Wao wanachokitaka ni kuuangusha Uislamu, ndio malengo yao. Kwa sababu Qur'an na Sunna haikufika kwetu isipokuwa kupitia kwa masahaba, wakiwa mashahidi wetu wale wamewaondoa, washawaangusha, dini mbakia nini? Sasa weweza kushindwa mtu yochanganyikiwa kuwa mashia si ndugu zetu, si katika sisi, mpaka wao pia wajua hivyo. Wao wenyewe hawataki sisi tuwe wao, na haya wayazungumza wazi. ولهذا أقر المحدثون أن الصحابة كلهم عدول ولا يبحث عنهم في رواية الحديث. Bwana, watu wa hadithi wenyewe wanatuambia bwana, sisi tumetoshelezwa na masahaba kutokana na kutafuta uadilifu wao. Maadamu sahaba hata akiwa hajulikani ile sahaba jina lake, jahalatu sahaba la tadhur, haidhuru katika hadithi. Maadamu mpokezi ni sahaba, masahaba wote ni waadilifu. Bikhilafi man ba'dahum fayubhathu anhum fayujarrahu man yujarrahu wa yu'addalu man yu'addalu, kinyume na wale waliokuja baada ya masahaba watachunguzwa waangaliwe, atajeruhiwa atakayejeruhiwa, ataitwa mwadilifu yule atakayekuwa ni mwadilifu. Amma sahaba radhiyallahu anhum wa ardahum fakulluhum udul, ama masahaba wote ni waadilifu. Waman sabbahum lighaidhin wa ghairi fahadha fisqun, na mwenye kuwatusi masahaba kwa sababu ya chuki tu yake hajawakufurisha, huu ni ufasiki. Waman sabbahum takfiran lahum fahadha kufrun wa riddatun wa na'udhu billah. Ama anayewatusi kwa kuwakufurisha, huyu basi amefanya kufuru na ridda, na'udhu billahi min ar-ridda. لأن من كفر الصحابة رضوان الله عليهم فهو مكذب لله، وسبابه mwenye kuwakufurisha masahaba ridwanullahi alayhim huyu amemkadhibisha Allah. Lianna Allah ta'ala zakkahum, kwa sababu Allah amewatakasa masahaba. Qala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Hata nia zao pia akazitakasa kuwa wao wataka fadla za Allah na radhi zake, ila akhir al-aya. ورضي عنهم، نا الله كورذية. قال تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Allah amewaridhia waumini walipokuwa wakikupa bai'a chini ya mti. ووعدهم بالمغفرة والجنة، ناكواهد مغفرة الجنة. قال تعالى وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Sio maghfiratan liyaghidha له, hapo pia pamekosewa katika yale makosa yaliyo katika kitabu mengi yako kwenye aya, ma'al asaf shadid, ma'al asaf shadid, mengi yako kwenye ayat. Kwa hiyo hapo maghfiratan wa ajran adhima hakuna liyaghidha katikati. وقال تعالى وكلا وعد الله الحسنى, wote masahaba Allah amewaahidi nini? Alhusna ay aljanna, pepo. Faman kaffarahum faqad kadhaba Allah waman kadhaba Allah faqad kafara, atakayewakufurisha masahaba amemkadhibisha Allah, na mwenye kumkadhibisha Allah amekufuru. قال ومن اعتقد أن القرآن غير محفوظ وأنه لم يبق منه إلا الثلث كما تقول بعض الطوائف كالرافضة وغيرهم فهو مكذب لله لأن الله تعالى أخبر أنه محفوظ. Na yote anayetakidi kuwa Qur'ani haikuhifadhiwa na haikubakia katika Qur'ani isipokuwa thuluthi tu, kama wanavyosema baadhi ya makundi ya kibid'a kama Mashia na wengineo, basi atakuwa amemkadhibisha Allah, kwa sababu Allah ametupa habari kuwa Qur'ani imehifadhiwa. Qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wao waitakidi kuwa Qur'ani kuna sehemu nyingi haiko, bali wasema wao nao Qur'ani ambayo kuna herufi sijui ngapi haziko katika hii Qur'ani yetu, herufi ambazo sijui za kabila gani hizo ambazo si za Kiarabu. Sitojua herufi za Kiarabu ngapi sasa, hizo ambazo ziko ngapi zimezidisha tafikisha 40 juu ya zile 28 zinazojulikana, kutazidi herufi nyingine. Watu wa ajabu sana. Mashia wasema hivyo. Kwa hiyo Quran tulionao bado hivi, kuna nyingine ya ziada ambao sisi hatuna. Halafu jamaa huchukuliwa kwenye musabaka wa Qur'ani, basi vijana wakishahifadhishwa Qur'ani na huku upande wa i'tiqad wasifundishwe, wallahi wa matatizo sana. Utaona vijana wengi wamehifadhi Qur'an, mashallah, Allah amewapa sauti nzuri na kisomo kizuri cha Qur'an, lakini ilmu ya dini hana habari nayo kabisa. Mbali na kuwa amehifadhi Qur'an, hata kusoma. Ndio mkoona kila mwaka watoka vijana ambao ni katika watu yani ni katika Sunni Muslim, maelewa ya lugha, yani Sunni Muslim si Shia, lakini atukuliwa pelekwa Iran enda musabaka wa Qur'an, kisha enda pale amezungukwa na watu wanaoitakidi itikadi hii, kisha wapigwa tua wapelekwa kwa kaburi la Khomeini na nani, yeye wenda tu, napelekwa bana, wewe enda tu, uheshimu ya Qur'an uliohifadhi. Lakini hii yote hii ni kwa sababu nyingi katika hizi maraki za tahfidh al-Quran hakuna malezi ya kuwasomesha watu aqida na sunna. Sababu ahifadhi Quran tu, hata al-usul thalatha pia asomesha. Yule mtoto toka pale hifadhi hana ghera kabisa na sunna wala na tauhid wala hata habari yani. Peleka huku twende, peleka huku twende, hata habari yani. Amehifadhi Qur'ani, kitu kikubwa amehifadhi Qur'ani, wala haelewi kile anachokisoma, haelewi habari yani. Lakini mtie kwenye qibla umwambie swalisha, utafurahi. Msikia alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, mahir huyo, mahir. Msikia mahir huyo. Ah, mahir muaigli. Ah, mara iwaje mwingine oh, Hadi Jabir kamwati. Mashaallah. Kija mwingine huyu, ah, mashaallah. Fulani huyo. Basi ndio hilo tu. Msikia bana, so mahir yule. Kisha jamaa mahiri hawa wa wenyewe si mahiri tu, mahiri wenyewe. Yani akienda mahali aweza kumsomea yule aliyemleta pale vile anavyotaka yeye. Wataka nini leo? Mimi leo nataka Muhammad Ayub. Utamsikia Muhammad Ayub kama yuko pale rahimahullah. Soma vizuri kabisa. Hana ile walo hapo. Wangelikwenda Irani kwenye mashia kule, ama mngeona wafanye vituko kama hivyo, nasallallahu alaihi wassalam. Lakini wapo tu.
Wengi na mashallah awamu wao wakisikia sauti nzuri wapenda, na sauti nzuri mashallah, asoma vizuri yule, lakini watafuta ilmu, asoma ama amehifadhi Qur'ani ndio basi. Yeye katika zile alama za kiyama aliyosema Mtume sallam, watu watakuwa soma Qur'an hawaelewi kile wanachokisoma wala hawataki kujua wanachokisoma nini, haelewi. Na ukitaka kujua mara nyingi mtu haelewi, msikilize Qur'an anavyosoma, alafu sikiliza waqf na ibtida, pale anaposimama, pale anapoanza kwenda. Unaweza kumwona mtu asimama kwenye mudhaf kisha anza mudhafu ilayhi, yuenda. Si ajabu kasikia wa annahu lamma qama abdu abda Allah yad'uhu kadu, si yatokea tena akapiga qalqal abda, kisha Allah yad'uhu, hajui kama amesimama kwenye mudhaf, ameacha mudhafu ni ndio yuenda nayo. Wangapi tushawasikia sisi? Wangapi wagawanya mudhaf na mudhafu ilayhi, hajui yasoma nini, enda tu, enda tu, bora asome tu, inaingiana sauti ya Allah, twende. Makosa hawa hawa ndio uchukuliwa kapelekwa kule Iran, kisha wakirudia hapa Qur'ani tusoma ni ile ile tu, hata wao pia wasoma ile ile tu. Ashahadaiwa huyo, hankuwatetea mashia. Ndio malengo yao, ndio malengo yao. Qala ومن عبد الرسول صلى الله عليه وسلم فهو مشرك، فالرسول صلى الله عليه وسلم له حق التعظيم والطاعة والمحبة وامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Mwenye kumwabudu Mtume sallama pia ni mushrik. Mtume sallama ana haki ya kuadhimishwa, ya kutiiwa, ya kupendwa, watu kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Lakinahu la yu'badu min dunillah, lakini haabudiwi pasi na Allah. Waman ghala fi ali albayti, na mwenye kufanya ghuluu kwa albayt mithla Ali au Fatimata au al-Hasan au al-Husayn, hawa ahlul akafanya ghuluu, waabadahum min dunillah, akawaabudu pasi na Allah, fadhabaha lahum, akawachinjia kwa karafidha wa ghairihim, fahuwa mushrikun lianna alibadata haqqun lillahi azza wa jalla, ibada ni haki ya Allah azza wa jalla. وهذا التكفير، hapa kuna tambihi muhimu sana tutaimalizia. Sema وهذا التكفير إنما هو بالعموم, na hii tulihitaja leo katika darasa ya dhuhuri. Ikitajwa hii takfir ni takfir kwa ujumla. Amma ash-shakhsu bi'ainihi, au mtu kwa kumwainisha, fala yukaffaru illa idha thabatat alayhi al-hujjatu wa lam yakun 'indahu shubha. Hatokufurishwa mtu mmoja mmoja mpaka ithubutu kwake yeye hujja na asiwe ana shubha. Man qala inna alqur'ana makhluqun kafir, kwa mfano sisi tusema anayesema Qur'an imeumbwa ni kafiri. Waman ankara ru'yata Allah ta'ala fil akhirati kafir, anayekataa kuwa Allah ataonekana na waumini kesho akhira amekufuru. Wa hadha takfirun bin-naw'i la bil-aini, hapa tukufurisha aina ya hii dhambi, lakini yule mtendaji hatujamkufurisha bado, si mafahamu. Kwa hivyo nufarriqu baina alfi'l walfa'il, kile kitendo cha tofautishwa na yule mtendaji. Yani man qala hadha almaqala kafara, mwenye kusema maneno haya atakufuru. Amma ash-shakhs almuayyan fala yukaffaru illa idha qamat alayhi alhujjatu wa lam yakun indahu shubha, hakufurishwi mpaka iwe hujja imesimama yeye na hana shubha. Fanaqulu ala alumumi man kaffara as-sahabata kafara, tusema kwa ujumla anayemkufurisha sahaba yatakufuru. Waman qala inna alqur'ana makhluq kafara, anayesema Qur'ani imeumbwa amekufuru. Waman ankara ru'yata Allah ta'ala fil akhirati kafara. Waman qala inna alqur'ana ghayru mahfudhin wa lam yabqa minhu illa thuluth kafara, kama tutaja hapa juu. Ama mfanye tarjama yote, sinshazungumza yote. Waman abada alal baiti, si ala baiti, ala bait nakira hiyo itakuwa albayt gani? Alal baiti, yani kusudiwa watu wa nyumba ya Mtume sallam. Wadaahum min duni llahi kafara, anayewaabudu na kuwaomba pasi na Allah albayt atakfuru. Amma ash-shakhsu al-muayyan fala budda an taquma al-hujjatu alayhi, ama mtu fulani huyu tumwite kafiri, Mpaka asimamishwe nini hujja na kuweka hakuna nini, hakuna shubha. Nafikiri limeeleweka. Kipengele cha pili, fa inna Allah qala walladhina ja'u min ba'dihim, katika kauli musannif, sharhi yake tutaisoma insha Allah taala polepole katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.